Hatimaye baada ya zaidi ya miaka 8, mrembo Jacqueline Fitzpatrick Cliff aliyefungwa huko nchini China, unaona, alihukumiwa kwa madawa ya kulevya, na alivyokamatwa, gazeti moja la China kupitia China Daily Report liliandika msichana wa miaka 28 kutokea Tanzania amekamatwa kwa tuhuma za kumiliki madawa ya kulevya huko Macau nchini China Disemba tarehe 19, 2013. Amekamatwa na kilo 1.1 za heroin zenye thamani ya dola za Kimarekani 100,000.37 sawa na milioni 223 za Kitanzania. But hii ni kwa mujibu wa dola za Kimarekani za zamani, unaona miaka hiyo iliyopita. And sasa baada ya kuhojiwa akasema anazipeleka Guangzhou dawa hizo za heroin, za madawa ya kulevya hayo ya heroin, na hizo ndo picha ambazo zinazidi kuendelea siku hiyo aliyokamatwa. And of course sasa story ikawa kubwa na reaction ikawa kubwa sana. You know, Jacqueline alikuwa ni model kama video vixen na aliweza kuwapia kwenye video ya Mangwea She Got a Gwan, lakini pia video ya Diamond Platnumz ya Nataka Kulewa of course. And kipindi hiko alikuwa na date na Jux, alikuwa naye kwenye mahusiano as a relationship. And baadaye baada kama 2 years kukaa jela akatuma barua Tanzania. Of course alimtumia Millard Ayo, akaandika akasema Watanzania, akaomba radhi kwa Watanzania, familia, lakini kuna vitu baadhi alivyoelezea kwamba vina reaction kubwa na nzuri. Akasema kuna kijana anaitwa Wabogojo amekuwa anamtembelea sana Macau huko China gerezani, lakini pia Martin Kadinda anamshukuru kwa yeye kuwa rafiki na kuzidi kumsupport, lakini pia kuishukuru na familia yake. Sasa hatimaye rasmi ameweza kutoka jela, and jana usiku saa 6 baada ya kufika Tanzania ameweka hii post ya Instagram, ametambulisha akaunti yake mpya ambayo hii anasema itafungwa muda si mrefu. And kuna watu sasa hapa wamecomment kwenye hii page tofauti tofauti. Namuona hapa Petit Mano Kuache, kuna this girl anaitwa Romano Score na kaandika, is this for real or I'm dreaming or what? Oh my beautiful Jackie, I remember those days for the first time we meet in Marina Stop Hospital kucheck malaria. We didn't know each other but we were so nice to me and exchanged his number. Ndio kipindi ulikuwa umetoka kwenye video ya Mangwea and it was a new hit song but I was shocked ulinichangamkia mdada mwenzio. As to made long story short, I want to let you know that I still remember the day we meet like it was yesterday, you know sis. Sometimes huwa ni wale ambao ushakuwa tena kwenye unawika ile video, mwingine angeweza kuletea pose za hatari but ulikuwa ni support. Anaelezea some moments ambazo alikuwa na Jackie ambazo walikuwa kukutana. Kuna this kaniko, wow, she's back. Really? Wow, you missed it, my beautiful sis. Welcome back, welcome back. Oh, can't wait. Kaka na emoji za kulia. Welcome back, welcome back queen. Kind for my new page, okay. Kaandika welcome back love. Really? Bebe karudi, Mungu mkubwa Jackie. Welcome back. God is awesome. Pole jamani. I hope it's you. Oh, welcome back. Welcome back. So huyo ni Jacqueline Cliff ametambulisha akaunti yake mpya baada ya kuwa huru sasa, sio tena mfungwa tena, and baada ya kuhukumiwa zaidi ya miaka 8 amekaa gerezani huko Macau, China, kwa kutumiwa kwa kukutwa na madawa ya kulevya, heroin actually. Sasa amefika Tanzania and yuko ndo hivyo ambacho kinaendelea, na baadhi ya mastaa wamezidi kumpost akiwemo Martin Kadinda na wengine wameweza kumpost, and actually story yake kidogo ina trend sasa hivi, inazidi kutrend. Ngoja tuone Jux atachukua uamuzi gani, lakini I remember kwenye barua ambayo alimwandikia Millard Ayo at the time alisema anahitaji Jux, anafahamu yuko na mpenzi mwingine ambaye kipindi hicho alikuwa ni Vanessa Mdee, and anaheshimu hayo mahusiano, as long as ana furaha basi ana furaha pia kumwona Jux kama ana furaha. Hiko ndo ambacho Jacqueline aliweza kukizungumza by that time actually, so you can imagine it's really kitu kikubwa. So ngoja tufanye jitihada za kumpata Jacqueline Cliff na kuona namna gani vile ambavyo anaweza kutusaidia kuongea na wananchi na Watanzania so far, kusema hi. Hivyo endelea kusubscribe